Wananchi wa kata ya Nyakato katika manispaa ya Ilemela wamemuomba Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ilemela, Dr. Angeline Mabula, kuwasaidia kutatua kero zao hasa upande wa ardhi.
Tumekuwa na kesi toka mwaka 96, tumeendelea na kesi hiyo, imefika hatua tukazuiliwa kujenga lile eneo.
Na barabara hii ni barabara ambayo inatoka National mpaka Buswelu, ni barabara mama. Sasa kuna wakati nilikuwa namsikiliza nani mkurugenzi wenzetu wa diwani wa Buswelu, sijui alitumia lugha gani, akapewa huwa wana mafungu ambayo labda wafadhili, akapewa barabara nne. Nilisikiliza kwa makini sana, ikaniuma, mbona National hakuna kitu? Diwani, hii barabara inatuumiza, tunaoishi barabarani. Haijalishi serikali kuu imechukua barabara ile kule, lakini bado hii itakuwa ni barabara tu mama, kwa sababu magari Buswelu ni mengi, hayatakidhi.
Sawa mama.
Mheshimiwa Naibu Waziri, shikamoo mamkwe. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza kabisa naipongeza serikali ya CCM, japo mimi ni Chadema. Hongera kwa Mheshimiwa Rais. Naomba mfikishie salamu zangu. Hii mwanachama Chadema mkereketwa kabisa, lakini kazi aliyofanya Mheshimiwa Rais kwa kweli ni kazi nzuri. Kero yangu mimi leo ni mwaka wa 10 toka 2008 nibomolewa nyumba yangu. Mimi leo nahangaika, napanga, sina 100, sina 10, maisha yangu ni magumu.
Na bana ng'winula ūlū banibona banipeja kūnitūla, banipeja na mapanga. Nīhaha yīyī balūba nalīnajo.
Naitwa
Elizabeth Kuyamba. Gari linatangaza kwamba waziri anakuja katika mtaa wetu wa Gedeli.
Kangae oye!
Nimebarikiwa sana kwa sababu nasikia na ninaona na ninashuhudia utendaji wa viongozi wetu.
Nyakato oye! Gedeli oye! National oye! Mahango safi!
Kwa mfano kama sasa hivi kila siku ukifungua kwenye taarifa ya habari utaona mitaa mbalimbali wanatoa kero zao, tunamwona rais anavyotutetea.
Na nilikosahau safi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza mimi nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao wamejitokeza na kutoa kero zao, lakini kinachonisikitisha kwa kazi nzuri ya Mheshimiwa Dr.
Sasa basi hii hapa ni kazi tu, kazi ianzie kuanzia mitaani ili tumuunge mkono wa rais wetu pamoja na mawaziri.
John Pombe Magufuli ni msemaji mmoja tu ambaye
Akiwa ameambatana na wataalamu kutoka halmashauri ya manispaa ya Ilemela, kabla ya kutolea majawabu ya kero zao, kwanza wakuu katika idara husika wanaanza kujibu.
Wangapi viwanja vyao vina hatimiliki? Naomba mnyoshe mikono. Nadhani nyinyi wenyewe mmeona utofauti. Ndugu zangu, Wizara ya Ardhi kwa sasa hivi hakuna ucheleweshaji wa hatimiliki, hilo nawahakikishia kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela. Watu wote wakangae ambao wanadhani hatimiliki zao zimecheleweshwa, naomba kesho saa 1:30 tukutane Mipango Miji, manispaa ya Ilemela. Kama una sifa, umelipa gharama zote, kesho hiyo hiyo utasaini hatimiliki yako. Wananchi wa Majengo Mapya kutokujua hatima yao katika suala la upimaji shirikishi, kwani baadhi yao upimaji haukufanyika na walizuiliwa kulipa fedha kwa ajili ya upimaji huo. Mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela anasema lipeni fedha, ramani iko wizarani. Asante.
Wanavyotatua mgogoro mmoja mmoja, mwisho wa siku tutajikuta tuko vizuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze watu wa sekta ya ardhi chini ya ndugu Shukurani Kyando ambaye amejibu hoja zao hapa. Kwenye zoezi la urasimishaji, kuna mmoja hapa anasema leo ndio mkutano wangu wa kwanza, naweza nikasema ni mkutano wa tatu, ukiweka na wachama ni mkutano wa nne, ukiweka na ule wa shughuli mbalimbali ambazo ni za kusovu matatizo ya watu, nimeshakuja zaidi ya mara 5 ndani ya miaka 3. Swala la ardhi nimelizungumza mara nyingi kwenye vikao vya ndani na pia vikao vya hadhara. Ninachowaomba, tulipe kodi. Mheshimiwa Rais anasema tuko zaidi ya milioni 54, walipa kodi halali ni milioni 2 tu. Tuone aibu. Taifa hili tunalijenga sisi wenyewe. Kodi ya ardhi ni kidogo sana, yaani kidogo sana. Kuna watu wanalipa 700, kuna watu wanalipa 1000, kuna watu wanalipa 5000, kuna watu wanalipa 20,000 kutegemeana na ukubwa wa eneo na eneo lilipo. Hivi ukichelewa kulipa kama ni 700 kwa mwaka, Ukaiweka miaka ikawa mpaka 10, ukienda kule utaziona ni nyingi, lakini ukienda kulipa sasa unaweza ukalipa 3,000 na ni kodi ya mwaka mmoja. Ukilipa ndani ya wakati unakuwa uko huru zaidi kuliko ukija kuanza kudaiwa riba. Na waomba katika hili tutimize wajibu wetu, tusingoje foleni. Ndiyo maana miradi mingi inajengwa kwa pesa zetu za ndani. Kwa hiyo ukusanyaji kodi, ndugu zangu, unatusaidia. Miradi yote mikubwa inayofanyika sasa, sehemu kubwa inatokana na kodi za ndani. Tunayo miradi ya SGR, ile reli ya mwendokasi, ambayo faida yake sisi kama mwisho wa reli huku tunafaidika zaidi kwa sababu tumepakana na nchi ambazo zitaitegemea reli hiyo. Lakini bado tunaletewa meli inatengenezwa pale, itarahisisha mawasiliano ya kwenda kwa wenzetu. Uwanja wa ndege umepanuliwa, ndege 7 zimenunuliwa, utarahisisha mawasiliano. Lakini bado kama haitoshi, bomba la mafuta kutoka Hoima kwenda Chongoleani Tanga. Hayo yote ni maendeleo ambayo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameyashikilia vizuri. Wizara ya Ardhi kazi yake ni kuwezesha kwenye yale maeneo, kupima yale maeneo watu wenye kudai fidia wanalipwa, unamwezesha kiuchumi.
Mheshimiwa Diwani, karibu kusalimia wananchi.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwanza kabisa nampongeza Mheshimiwa mbunge kwa nafasi yake aliyotoa ya kipekee katika kata yetu ya Nyakato, kutoa siku nzima ambayo haijawahi kutokea.
Sawa sawa. Asante. Sawa.
Mimi nimesikia hapo wanalaumu kwamba sifanyi mkutano, alafu yule aliyelaumu anasema anatoka mtaa wa Gederi. Sasa najiuliza, mwenyekiti wake wa Gederi yuko hapa, ni shahidi. Mwenyekiti wa Gederi ni shahidi kwamba kwenye mtaa wake nimeshafanya mkutano wa hadhara,
Ushawahi kuja mheshimiwa.
na kata yangu ina mitaa 8 na nimeshafanya mikutano mitaa 6, tena kuna mingine inajirudia, na wenye viti wako hapa ni shahidi. Lakini kama unavyojua Watanzania si wengi wanaopenda kuhudhuria vikao.
Ni kweli, ni kweli.
Hata leo tuko hapa, si Nyakato yote imekuja hapa.
Ni kweli mheshimiwa.
Kesho watalaumu kwamba mbunge haonekani au haji tangu tumemchagua.
Sawa.
Lakini kumbukumbu zangu, tumekaa Kingunge na wewe, tumekaa Loreto na wewe, vikao vingi tumefanya.
Kata ya Nyakato ni moja kati ya kata 19 zinazounda jimbo na wilaya Ilemela. Hii ni moja ya sehemu ya ziara ya mheshimiwa mbunge akizunguka katika jimbo lake akiambatana na wataalamu kutoka idara mbalimbali ambazo hukutana na maswali yanayohitaji majawabu ya papo kwa papo, lakini pia kusaidia wataalamu hawa kurahisisha utendaji wao wa kazi na pengine kuona kwa urahisi tatizo lipo wapi.
Mwisho tunampongeza rubani wetu Magufuli, Mama Samia Hassan na baba yetu Majaliwa, kusimamia maendeleo kila sekta.
Mimi ni Edmund Ruta,
Mwendokasi madaraja Dimnaina na Bombadia, kila sekta. Mwendokasi madaraja Dimnaina na Bombadia.
Barmedastv.